Of course mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na Mzaramo. Tunafahamu Novemba, Agosto leo pale katika Novemba 11 uwanja maarufu sana nchini Angola, Simba akionyesha uwamba kushinda goli 3-1 na kutanguliza kama sio miguu yote miwili basi mguu mmoja kwenye hatua ya makundi. Mzaramo, mambo vipi?
Poa, shwari.
Kwema?
Kwema, mambo yanasemaje?
Mungu ni mwema, wanahongereni kwa kuipeperusha vizuri bendera ya nchi na bendera ya Simba.
Tunashukuru, ndio kawaida yetu hii. Jambo limekwenda vizuri. Tukisema kwamba sisi wakubwa basi tuwe tuna yani watu wawe wanatambua ukubwa wetu. Yani sisi ni wakubwa, watu watambue ukubwa wetu. Umeona tumeenda ugenini lakini tumefanya vizuri ugenini. Na timu hii ya Simba sasa hivi tofauti ya zamani. Tunaenda kufanya vizuri ugenini, tunakuja kufanya vizuri nyumbani. Ina maana wewe umesema mguu mmoja, sio mguu mmoja. Hii ni miguu yote miwili. Kwa sababu Lupaso inajulikana siku zote, watu wakija tu huko pale wanakuwa hawatoki.
Ulikuwa ni mchezo wa aina gani Mzaramo, Simba dhidi ya De Agosto?
Mchezo ulikuwa mzuri na kila mchezaji amefanya jitihada kubwa, lakini umeona magoli yote mawili aliofunga Moses Phiri, aliofunga pia na Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka ambaye huyu hafananishwi na mtu. Yalikuwa magoli ya aina yake, kwa sababu tumemuona kama Chama kaja alivyo Okra amejaribu kuingia ndani kumtoka mtu kafungisha tela, alivyompa Chama, Chama kama kawaida yake alivyoangalia kama anapiga akafinya, jamaa akaanguka chini, akamtandikia neti, kalala pale pale, akaiangalia kuna anapotagia ndege kwenye nyavu ndogo.
Sawa Mzaramo. Bwana, wanasema De Agosto ni Zara na leo changamka. Una nini la kuambia?
Waendelee kusema hivyo, kufika hatua hii na ukaendelea kukaa na ukafanya vizuri. Uzuri wake majiant wote waliocheza ugenini tukiacha Al Hilal wote wameshinda. Kwa hiyo hii ndio sifa ya majiant wote wanaocheza club bingwa, waliocheza ugenini wameanza, wote wameshinda. Kasoro Al Hilal jana ameshindwa kushinda, lakini wote wameshinda. Hapa ndio tunapopataga ile kwamba usungu msungile mdodo, mkulumiago ana usungulo. Kumchungulia utamchungulia mtoto mkubwa mwenzako huwezi kumchungulia. Ina maana wale watoto wote wamefungwa.
Sisi kwa ubaya, mcheza kwao utunzwa. Mzaramo, Agosto amepata penati, Simba amenyimwa penati. Una comment gani juu ya penati ya Agosto na kunyimwa kwa penati kwenu?
Ile penati waliopewa, unajua tena watu wako nyumbani, basi na we mwamuzi watashindwa kukupa japo pizza ule. Ile imetokea, ile mpira tumeona beki ameweza kuweka mikono nyuma, lakini amedondoka mikono ikiwa nyuma, hakushika, lakini kawapa. Sisi wala hatuna shida. Sisi sio watu wa kulalamika lalamika kama wenzetu. Wenzetu wameonekana jana wanalalamika, wamefikia hatua hata kumuombe, yani kumuona kocha kumpangia majukumu yake, unaona. Lakini nawahusia wote wale wanaojaribu kumfananisha Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka na mchezaji mwingine yoyote, waombe radhi mara moja, kwa sababu tutakapokwendea mtu akiongea hivyo tutampiga viboko, kwa sababu atakuwa anaongopea umma. Tutakuwa tunatembea na mikwaju. Atakayosema mchambuzi amekaa amesema bwana Chama namfananisha na Aziz Ki, sijui namfananisha na Aucho, basi tutakapomuona tutamchapa mikwaju.
Lipi goli bora katika mchezo wa leo Mzaramo?
Magoli yote ya Simba yalikuwa mazuri, lakini na magoli yote unayaona yalikuwa yanasambaa na sambusa, sio yanakwenda tu ile mvamie mvamie mkokonokwa kama wenzetu, sijui pu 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 umepiga goli. Umeona sambusa zinavyokwenda. Magoli yote ni bora, hamna hata goli. Na magoli mawili ya Moses Phiri na Clatous Chota Chama yanafanana. Na kipa ulimuona alivyokuja kwa Moses Phiri pamoja na beki yake, Phiri akajifanya kama anapiga, hapo akafinya. Yule kipa akaja miguu miwili, akatandikiwa godoro lake, akafunikwa na neti, akapiga goli jepesi kabisa. Kwa hiyo ule ni ubunifu wake. Lakini pia uliangalia Clatous Chota Chama alipotoka anakuja akapiga pasi moja nzuri kabisa kwa Sadio Kanouté, lakini Kanouté akaitoa kwa Israeli Mwenda. Alitoka upande wa kulia akapiga akataka kuchana nyavu. Kwa hiyo magoli yote ni mazuri.
Mzaramo, mnafanyaje Simba? Wenzenu wanajiuliza kimataifa. Kwa hiyo kidogo imekuwa ni mtihani, ukitizama anavyocheza na Ruvu, Mbeya City ni tofauti anavyocheza kimataifa. Mnafanyaje?
Hii ni ukisikia Simba ni chuo cha soka, basi ndio hili soka ambayo linakwenda. Simba mechi zake zote unazoziona Anakamiwa na timu pinzani lakini anacheza vizuri. Tukipata matokeo ni matokeo ya Simba ukweli. Kujisemea Dingi Bisho, rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, baba yetu huyu, maisha bora kila Mtanzania, alisema kwamba mpira ukiudumaza kwa kushinda kwa maarifa sio, ukienda uko mbele huwezi. Ndio maana unaona hata kwenye mechi za Nabi za kimataifa waliocheza na timu kutoka nje, nikiwaunganisha hata Wazanzibari Malindi kwenye majaribio hawakuwahi kupata goli, hawajawahi kushinda. Ushindi wao ni draw, mechi zote wamefungwa. Wamekuja wamecheza nyumbani pale, Al Ahly anajulikana, Al Hilali. Sisi kama yule anakuja tunatia 5-6 pale kwa Mkapa. Yeye kaenda jana ameshindwa. Kwa hiyo ukiwa unashinda kwa maarifa sio, unategemea nyumbani hapa kushinda kwa maarifa sio, kule ufanyi kitu. Kwa hiyo sisi tunachosema tu abadilike. Maana inafikia hatua wanafanya vizuri lakini mabosi wanaumia. Bosi analia huku mashabiki wanachekelea. Sasa jana mashabiki wanalia, bosi anachekelea kwa sababu alikutoka lile fungu.
Kuna unaambia waendelee kutumia kauli zao mbiu iwe jua iwe mvua, ama watafute staili nyingine ya kuja kwenye mechi za kimataifa?
Wasituige kwa sababu tushawaambia ili mfanikiwe mnatakiwa kuwaiga Simba. Lakini kama Simba huwezi kuwaiga basi usinani. Hiyo iwe mvua iwe jua ilikuwa kwetu. Kwa hiyo waache kwa sababu hawaitendei haki. Na ukikaa kabisa ukiangalia kila kinachofanyika hakiwi sawa, na tunawashauri kabisa kama shirikisho la mpira TFF wajaribu wale wawape uwanja wao. Walihama wenyewe wakahamia Mwanza. Nakumbuka mechi ya mwisho na Pyramid walicheza kule. Umeona? Basi waende kule. Hii Lupaso hawaitendei haki. Lupaso inatakiwa itendewe haki. Simba pekee ndo anaweza kutumia Lupaso. Viwanja vingine vipo. Au kama anaweza basi awaombe Azam watumie kule. Lakini kuidhihaki Lupaso haifai.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki.
Mashabiki wa Simba mimi nawaambia, watu wote wajue Simba ndo tunakuja, timu itarudi, ikirudi Jumapili waje kuona tunavyosakafia, waje kuona tunavyosakafia kumaliza hii mechi yetu. Lakini tunawaambia wale wenzetu, Makonde kasema watavitaha vya kuyahama, watavitafuta vya kuchacha, waache waende huko, waende huko Sudani, watavipata vya kuchacha.
Asante. Asante.
Hey!
Sawa, Juma Mgunda baada ya mechi 6 leo ya 7 ameruhusu goli. Ameenda kumharibia daftari lake bwana Juma Mgunda.
Imetokea kwa sababu imetokea na hatuna doubt mashabiki, imetokea penati iliyokuwa sio ya kweli, kwa sababu huwezi kukataa kufungwa na ile. Kwa hiyo Juma Mgunda anatupeleka kuzuri, lakini kuna vitu anavyovikosea na hisi atavirekebisha.
Jana uliweza kumuona Aziz Ki.
Jana sikuangalia mpira, lakini uzuri wake niliangalia marudio, nikaangalia mashabiki wanasemaje, kwa sababu nilikuwa safarini jana, sikuweza kukaa kwenye TV kuangalia marudio, niliona vipande vipande tu kwenye simu. Sikubahatika kumuona anafanya kitu kizuri, lakini niliona mwisho wa siku baadhi ya watu wana complain kwamba Aziz Ki alivyokuwa ASEC Mimosas alikuwa anafanya vizuri wanavyosema wao, lakini amekuja huku hana anachokifanya. Lakini pia nikamuona mwingine anasema Bernard Morrison alivyokuwa Simba anafanya vizuri, alivyokuja huku kawa kama Tuisila Kisinda swala mzee, anakokota mpira mpaka unatoka nje, au anakokota mpira mpaka anafika kwa beki. Kwa hiyo hamna kitu anachokifanya. Labda niwaambie mashabiki waelewe wa Yanga, siku zote ukitaka kumfuga fisi usijifanye una hela ukampa minofu, ataona kioja tu. Ukimfuga fisi unatakiwa kumpa mizoga na mifupa. Kwa hiyo wao wanataka kumfuga fisi ili wampe minofu. Wanavyowasifia na hiyo sifa zao ni sio hivyo. Bernard Morrison alivyokuja Simba alikuja chuoni, yeye mwenyewe anajua chuo cha soka, amefanya vizuri. Kwa hiyo kile ndo uzuri wa Simba.